Wewe si nimekwambia niko hapa kwa nyuma hapa hivi. Kwenye huu mti huu mnini huu sijui mnini huu. Hapo hapo. Niko hapa hapa wewe njoo bwana, mimi nimekusubiri bwana muda mrefu hivi. Ah. Unanizingua bwana. Ah, haya poa poa. Basi nakubali tu. Mtoto wa kitaa wewe. Niko kwa hapa wewe mtoto wewe.
Wewe mbona umejificha vichakani unataka kunibaka?
Unaangalia angalia. Ah, kubaka wapi bwana?
Aya.
Karibu bwana.
Asante. Mambo.
Poa kwema.
Kwema.
Za utokako.
Mzuri tu.
Mrembo wa mtaa huyo. Nakukubali. Bwana mimi niko salama kabisa. Sasa bwana, jambo lilonifanya nikuite hapa.
Jambo gani?
Ehe, hapo hapo lipokuja sasa, umeona? Mimi bwana, hili jambo sio geni sana kwako. Pengine likawa geni lakini sio geni.
Tena.
Umeona? Ehe. Ukiniangalia bwana, mimi hapa huu mtaa huu kwanza ndo handsome wa kwanza.
We mzuri.
Wewe unanionaje kwanza? Niko mimi mdogo wake na Diamond huyo.
Wacha we. We, usiniambie.
Umeona? Diamond ana kwa mama mdogo yule. Mimi kwa mama mkubwa.
Kumbe.
Ehe, sasa tusiongee sana. Bwana, mali yao mimi kwa kweli nimetokea kukupenda yani.
Sawa. Umenipenda mimi?
Kabisa yani nimekupenda yani nakuelewa kinoma yani.
Sasa mbona wanawake wapo wengi sana hapa mtaani?
Ah, au mimi yani siwaelewe kabisa yani nimekuona wewe unawaka kweli yani ukipita pale kina moja yani. Yani hapa nataka ukinikubalia tu kwanza. Tujenge maisha. Umeona? Alafu kiangalia huu mtaa wote huu mimi ndo handsome peke yake, sharobalo umeona?
Sasa sikia nikwambie. Sasa ndo nini sasa?
Ah, bwana uliponigusa hapo umeweka shoti yani.
Au si unanipenda au?
Nakupenda sana yani.
Acha nifikirie. Nitakupa jibu.
Wewe ufikirie nini bwana, wewe nipe jibu hapa hapa kama nikubali ah, kwanza kunikataa uwezi najua.
Nitakupa jibu.
Wewe nikubalie tu bwana.
Acha nikafikirie.
Kwa jibu lini sasa?
Baada ya siku hizi.
Ah, mbili nyingi wewe. Yaani hapo kwenye mbili bwana umefeli.
Sasa unataka siku ngapi?
Yaani mimi nataka sasa hivi unipe jibu bwana, mimi nimekubali tuanze maisha.
Sasa hivi hamna. Hapana sasa hivi.
Ah, inanipa changamoto kweli yani wewe. Ah, hebu niambie. Hizo siku mbili hebu punguza moja basi. Kesho jioni nakutafuta mwenyewe yani.
Basi sawa. Sawa, haina shida.
Ete. Mimi nakugawia fungu ya gari, hii ya ghetto sio ya gari. Nataka nikupe fungu ya gari. Sasa tupige hata ka selfie basi kidogo. Au
Kazi inaendelea. Hapa ni kazi kazi kweli kweli. Kila kitu kinaenda kwa muda. Lima lima kabisa, lima kabisa. Hey. We kwako umebakiza hekari ngapi?
Mkuu, kwangu zimebaki heka 3.
Sawa. Na kesho kazi inaendelea. Kulima kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Wewe msimamiaji wa wakulima, simamia kabisa. Mtu akizembea chapa fimbo. Sawa mkuu. Umeeleweka hilo? Lima kweli kweli. Kila kitu kinaenda kwa muda. Chapa kabisa. Kwanza inatakiwa huyo mwanaume ana nguvu nyingi, afanye kazi kama inavyotakiwa. Hapa ni kazi kazi kweli kweli. Haya basi, inatosha. Talima na siku nyingine. Leteni hapo majembe. Anayechelewa piga fimbo, piga kimbola kabisa. Leta utani utani hapo. Sogea hapo.
Lakini cha kushangaa nikaliwa.
Uzembe wako.
Nyinyi mnapenda sana vitu vya kubeti. Kwani kubeti ndio kitu gani mwanangu? Mbona vile unakuwa washamba washamba?
Mwanangu yani mwanangu nilikuwa nacheza Simba.
Timu gani ulibeti? Na
Simba na Al Ahly nikaliwa kabisa mwanangu.
Jamaa ameanza mambo yake sasa.
anapenda kamseleleko tatizo.
Ni kwa kweli.
Mwanangu yani
Kwanza anaongelea mada gani mbona mimi simuelewi?
Hata mimi simuelewi yani. Kwa kweli.
Jamaa na beti.
Au pia kete mwanangu.
mwanangu poa tu kwa kuwa mnanicheka.
Ajitahidi leo, unaweza ukabahatisha lakini. Sikate tu tamaa.
Kula mwanangu kete hizo.
Nitakulaje kete mwanangu
Unaona hapa
Oya oya
umenishinda.
hapa shapiga huyu.
oya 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 oya.
Oya.
Oi.
Mambo vipi?
Kamiaje?
Shwari ni aje mwanangu?
Makaa.
Freshi.
Shari shari, oya oya, lete lete gwara hilo mwanangu.
Lakini mwanangu natisha.
Makaa.
Vipi msela?
Oh, shwari wewe.
Nyama mwingi.
Mwanangu ulikuwa umepotelea wapi?
Fresh.
Unakaa vile uelewe.
Naona mnasukuma kete, eh?
Na umetupia
Mimi nilikuwepo ndugu yangu. Allahu Akbar. Naambia bwana.
Siku hizi umekuwa Muislamu tena.
Ah, wana we.
Maka ulikuwa unadanganya danganya mademu eti wewe kwa mdogo wa kina Mondi, si wewe kwa kina nani na kusikia kichaa, yani mtu umevuma vitu kama hivyo
Haya mambo. Sisi unaniona mwanangu sasa.
mwanangu, yaani
mwanangu, mchana basi huo.
Mdogo wake na Monde afanani kama na wewe piga tu.
mwanangu huyo ndo zake.
Nakula hapa hivi.
Hoja hapa kijiweni.
Ah, mzee karibu mzee John.
Ah, karibu
Sawa sawa, karibu.
Mzee
mzee.
Mpo mpo, marhaba ujambo.
wetu huyo. Ah, mzee shikamoo.
Marhaba ujambo.
Karibu kiti mzee, karibu kiti mzee.
Jambo bwana.
Jana.
Ah, shikamoo.
Marhaba ujambo.
Si jambo, karibu.
Ah, mzee shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Karibu mzee kiti.
Asante sana.
Mzee karibu mzee.
Asante sana.
Karibu kiti.
Karibu mzee, karibu mzee.
Si bwana kijiweni hapa leo hatuna hata kahawa mzee wangu.
Haya.
Samahani lakini ba mzee. Mimi nilikuwa na maongezi naye kidogo tena, afadhali ulivyokuja mzee wangu.
Ina maana ngoja niwasikilize kwanza.
Unaona? Unajua hapa kuna kitu tulikuwa tunakizungumzia, unajua nyinyi watu wazima unapokaa kwenye familia kuna vitu vingine unakuwa hauvifahamu, yani labda vinakupita tu lakini unakuwa hauna uelewa navyo.
Ndio.
Mzee wangu mimi kuna kitu kinaniuma yani hapa moyoni mwangu. Unajua pale nyumbani kwako kuna vitu kama vile sivielewi.
Ndio. Ndio.
Sasa unaona kama tumekaa hapa na washikaji wangu tulikuwa tunazungumzia kuhusu hilo swala.
Ndio.
Ina maana yani hatuelewi yani ni kipi tufanye, yani ni hivi na hivi, unaona mzee wangu. Sasa yani mi kuna siku nilipita pale nyumbani kwako mzee wangu, pale nyumbani kwako.
Pale kwangu pale. Sawa sawa.
Sasa nilishangaa kukuta yule kijana anaosha vyombo, yule kijana wako, unaona?
Yule Juma yule
Yaani yule kijana wako anaosha vyombo, unaona?
anaosha vyombo.
Eh. Tena mbaya zaidi na alipotoka shule yule mtoto wako wa kike, yaani yule mama anamtesa, anamwambia leo kweli, naona hata yule rafiki yangu anaweza
Ndio.
Hata mimi nimeona.
kukuthibitishia.
Hivi hata kama wewe mzee unakubali hili?
Yaani
Hata sikubali. Yaani ni kweli kabisa, ndio maana mitaa huu nasikia kijiwe kitu kina matatizo.
Niliwaambia mimi. Unaonaje sasa?
Kinakuwa kina umbea zaidi.
sio hivyo mzee wangu.
Niliwaambia
Kumbe ni sahihi. Na vijana msikalie kuzungumzia masuala ya kwa watu.
tutafuteni pesa.
Alafu sikia nikwambie mzee, huyu ni mtu mzima huyu.
Juma.
Mambo ya nyumbani kwako usiyafuatilie bwana.
Ndio maana mnakalia trust. Yule mama mimi nimemuoa kwa gharama.
Sikiliza mzee wetu, sema tu wewe pale ushindi pale nyumbani ndio maana unasema.
Ndio sisi tunatafuta hela.
Lakini sawa unatafuta hela lakini yafuatilie na familia yako.
Sasa wewe umeyajuaje ya kwangu wakati mimi ndio mimi nataka niyatambue?
Sisi tulio nje ndio tunaona.
Ina maana mnakuja kutembelea kwangu ili kuyajua ya kwangu?
Asa mzee wangu mimi ngoja nikwambie
Sio
Unajua ngoja leo vijana niwaambie ukweli.
kitu kimoja.
Ngoja nisimame.
Niliwaambiaje?
Vijana, hiki kijiwe mnakiharibu. Ili draft lenu mnalocheza kila siku kumbe ni la kiongo mtupu.
Hapana mzee wangu. Mzee wangu mimi sikuwa na mbaya na mbaya mzee wangu.
Nilikuwa nawaambia
Vijana, mmemaliza la saba?
Ndio mzee, sisi tulimaliza lakini sio kwa ubaya mzee wangu.
Nawauliza basi mmoja mmoja, naomba mnajibu mmoja mmoja. Juma, mmemaliza la saba?
Ndio mimi nilimaliza la saba.
Umeajiriwa?
Hapana.
Ukuajiriwa? Na wewe?
Nishamaliza hadi form 4.
Sasa mbona mnakalia mambo ya kinania haya?
Ajira tu ishasubiria ajira.
Au demo mnamtafuta nini?
tumtake wa nini?
Nimempata kwa gharama ile.
Mzee.
Au mnatafuta makalio ya mke wangu mnakamate kamate?
Maneno ameyaleta hawa hapa hivi.
Unaona sasa?
Bwana mimi niondoke zangu.
acha nao hawa mzee.
Huyu mama kalima yote hili shamba. Ama kweli nimeoa jembe. Sio mchezo huyu mama, huyu jembe. Yaani jembe hasa. Kumbe yule mama wa kipindi kile, yaani sio mchezo, yaani nimebahatisha, yaani mpaka ananifurahisha. Ni jembe hasa. Unaona? Yaani eka mbili kwa siku tatu tu. Ni jembe hasa. Mungu anipe nini kwa huyu mama? Huyu mama amelima hapa mpaka kule eka tatu. Huyu mama nimebahatisha jembe hasa. Sio mchezo, yani nimebahatisha kuoa. Sio masiara yani. Ni jembe hasa. Nimeoa kwa kutoa mali mpaka nimempeleleza familia yake. Inaonekana familia niliyooa ni familia yenye kufanya kazi, sio mchezo.
Hapa kote hapa. Yaani mbona wanafurahia? Eh? Unaona? Eka tatu hizi. Inaona kama inazingua vile au kimelowa na maji. Nitaisikia tena mara ya mwisho. Wanaume lazima ale kwa nguvu. Ngoja nimuonyeshe dogo sasa. Anajiita Jaki. Eti mdogo wake na Mondi, mdogo wake na Mondi anakuwa vile. Sisi ndo wenye nchi. Wewe kaniita Konde Boy, Konde Boy jeshi, ndo mimi hapa hivi. Ngoja nisinyai kimtindo, nisubirie aliyepandisha kwenda kuchanja kuni polini. Hata kiona cha mtema kuni. Kwanza nikiangalia time ndo hizi. Saa 5 hii. Ngoja nimsubirie. Ah, kashafika. Ngoja nimsubirie sasa. Wewe sister, njoo hapa. Njoo, sogea basi, usije ukaniogopa. Njoo basi. Huu ndo mzigo uenda kuchanja kuni eti.
Ndio.
Unanifahamu mimi? Naitwa nani?
Sikufahamu.
Mimi ndo naitwa Omi, Omi wa mtaa huu. Sio kwamba yule dogo anajiita Jaki mdogo wake na Mondi. Mdogo wake na Mondi wapi yule? Anavaa kikepo anarudisha nyuma. Hivi unalingia simu? Wewe si Mariam wewe? Hasa mimi sina kupenda. Lazima nikalambe mzigo. Au wewe unaonaje? Ngoja wewe nikutue mzigo alafu unipige kisi moja hapo afu baadaye tuendelee na kitu ambacho kinafuata. Kia kisi. Ndio hivyo sasa, mzigo ndio unatakiwa ukapete pete vizuri. Twende zetu. Ah, angalia hivi. Unaogopa nini? Wewe mshamba tu. Twende. Haraka sasa, tembea kwa haraka. Jamaa usilie bana. Au unaonaje show? Silikuwa nzuri kabisa hiyo. Eh? Unaonaje?
Yaani mwanangu. We.
Mariamu huyu.
Usi Mariamu kabisa.
Sasa simpite tu mwende.
Na huyu jamaa
Sasa mnashangaa kitu gani?
Wewe mwanangu wewe mpumbavu kumbe mwanangu mseramaki tu mwanangu.
Upumbavu gani na wewe?
Mwanangu na feri mwanangu.
Sasa na feri wapi?
Mwanangu nazingua mwanangu sichakuchana mwanangu kijiweni kule mwanangu demu wangu huyu jue.
Nazingua nini? Sasa mimi mwenyewe nilikuwa namtamani.
Ana demu kumbe mpumbavu tu na wewe alafu nanipaki
Ah, mnazingua basi.
Hapana, sio kweli.
tu na sio kweli nini sasa nimewakuta mnatoka kwenye boma humu.
Alafu sio kweli.
Ah mwanangu kushakula tayari mwanangu.
Alafu mwanangu kitu cha ajabu.
Ah, mshatumia nyie kama mnataka bebeni.
Oya. Oya wanangu we.
Ah.
Oya. Unajua kuna kitu
Wewe unakimbiza kitu gani
Mtaka kitambo sana.
sikielewi.
mwanangu wewe mnafiki wewe demu mnafiki wewe.
Oa Tunazinguana bwana, choleni bwana mwende.
Vipi?
Tunakausha.
Ah mwanangu.
Lakini mwanangu sio vizuri unavyofanya ujue.
Mnakausha kausha bwana.
Wewe hili halijaisha mwanangu.
Yeyuka bwana. Oa.
Hebu
Yeyuka
Lakini
twenzetu mwanangu.
bwana.
mwanangu unajua
Ah.
Na wewe demu wewe.
nini mwanangu?
Natisha
Wewe
Wewe.
nyinyi.
tutakuchana mwanangu hata
Kweli mzigo
Haina noma mwanangu.
siku nyingine, ushaelewa?
shatumia bwana, nini sasa?
Sio vizuri mwanangu unavyofanya hivyo mwanangu.
Oa wewe kama unamtaka nenda tu pale, nitakuchukua tu.
Wewe si tulikuchana mwanangu. Wewe vipi?
Alafu na baada ya siku mbili atakuwa kwangu mimi mwenyewe.
Jikate basi mwamba.
Wewe. Nini shida? Mbona umejinamia? Unaumwa? Ujala? Eh? Ujala. Mbona umeinama unalia? Una shida gani? Haya, inuka. Kuosha vyombo. Wahi haraka. Wahi. Shenzi mkubwa. Mekaa kake ya sala sala tu hapo. She.
Wewe mama Juma wewe. Unatesa je watoto wangu wewe? Unajua? Unatesa vijana wangu. Huku. Anakimbia huku. Kuna ukapanda kila kuna. Tulieni vijana, tulieni.
Mzee vipi sasa, mbona haraka haraka hivi?
Yaani haraka kwa kweli, yaani watoto nimewachukua walikuwa wanateseka sana kwa yule mke wangu yule.
Alikuwa anawatesa?
Alikuwa anawatesa vibaya. Yaani hadi yule nawapeleka kwa shangazi yao.
Sasa ndo nawapeleka wapi?
Baba, tunaenda kufanyaje kwa shangazi
Kwa shangazi
We
tena?
mmeenda kukaa kule.
mzee, hilo ndo umeliona leo?
Sija, yaani ndio nimeligundua leo.
Wala sio hilo tu, na mke wako yule ni mchawi.
Kumbe niko sijui mimi.
Ndiyo. Yule mwanamke ni mchawi.
Kumbe.
Sasa sikiliza nikwambie.
Ehe.
Hao watoto unawapeleka kule.
Ndio.
Ukisharudi, twende kwa mganga, kuna mganga fulani takupeleka.
Mtaalamu haswa?
Ndiyo.
Ah, basi hamna shida, nitakutembelea uje nipeleke.
Haya sasa wai.
Haya, twendeni wanangu, twendeni.
Safari njema eh?
Haya.
Kwa mganga huliki. Yaise. Nyakwa nyakwa nyakwa. Nyakwesa. Nyakwa nyakwa. Nyakawela. Nyakawela. Nyakawela nyakawela. Kazi gayaba ombe eh sanji san gaya ng'ombe sagei ezoki egaya mang'ombe sanji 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 mang'ombe sanji zoraki ng'ombe kamwe machichanga amwako chabura
Odi. Odi kwa mganga.
Karibuni.
ng'ombe mana
Karibuni, karibuni, karibuni.
chabura ng'ombe ana iwa ya kemese kamase
Karibuni, karibuni. Anawambia mvue kanda mbili, vueni kanda mbili na viatu vyote.
kamasi.
Vueni viatu na kanda mbili vyote.
Anasema mkunje viatu na mtoe soksi. Kunjeni miguu yenu.
Nyakweda bilangida nyakawela.
Anasema hivi, kila kitu ameshajua kuhusu masuala yenu.
Sekweke nyiku imilingulira ya.
Anasema hivi, mambo yatakuwa freshi na msiwaze kuhusu swala lenu.
Nyakuja itole iuke mikango juka jinagije kisoga doisa.
Anasema hivi, atawapeni dawa ambayo mtaenda kumuokoa mama yenu.
Olele bizobeko juga jina jizuko na mekango rumoka debre mashari kimashari juka.
Anasema hivi, hiyo dawa mkifika, cha kwanza mtamkuta yupo katikati ya uwanja juu ya kinu.
Bibengo jujire kizumba.
Kisha mkishafika mtamzunguka mara tatu na kumpaka kichwani na kifuani. Baada ya hapo mama yenu atazinduka.
Ndio.
Mungu wako mwipokera mwa mwiguru mipango jujire izomba do.
Lakini hataweza kuongea kwa sababu wameshamharibu tangia muda mrefu.
Ndio mganga. Lakini hiyo dawa itatusaidia.
Asore sana sore sara uwe binti wapi?
Anasema usiwe na hofu.
Ah!
Msiogope. Msiogope. Rudini mkae. Msiogope. Anasema mrudi hapo mlipo maka. Rudini mkae. Msiogope. Mzee, msiogope. Msiogope mzee. Msiogope. Mzee, tulia hivyo hivyo. Msiogope. Dada, rudi hapa. Usiogope. Usiogope.
Na hisi niliwaambia. Mimi ni mkuu wa wachawi, mchawi wa wachawi. Namba moja Majogoli. Bila shaka nishawataarifu kwamba mimi naitwa nani kama Majogoli. Niliwaambia naitwa nani? Niliwaambia naitwa nani? Sasa niliwaambia msiende kwa mganga, lakini masharti mmeyakosea. Sasa ngoja nawafanyia kitu kibaya. Kwa mimi Majogoli, kwa mimi Majogoli, mimi ndo Majogoli wa Majogoli. Hakuna siku kushindwa sasa siku moja. Mimi ndo Majogoli wa Majogoli, mkuu wa wachawi. Sijawahi kushindwa. Sijawahi kushindwa. Sijawahi kushindwa. Sijawahi kushindwa. Sijawahi kushindwa. Majogoli wa Majogoli.
Anasema hivi, hii dawa hii shika kwa mikono miwili.
Hii dawa hii.
Hii dawa hii.
Hii dawa hii.
Anasema kuwa mwelewa. Mtakapoondoka hapa,
Nikifika pale nyumbani yani.
masharti nishawapa.
Ndio. Sawa sawa.
Msisahau kitu chochote.
Ndio.
Msikosee.
Utakufa mwenyewe.
Sawa sawa.
Utakufa mwenyewe.
Yaani nitazingatia unayosema yani.
Kisha mkishaondoka hapa, msigeuke nyuma
Kishaondoka hapa, tusiangalie nyuma
wala pembeni.
Sawa sawa.
Ni mbele tu.
Yote mlingine mara moja.
Nimekuelewa mganga.
Kangu yupo.
Mama.
Basi amekufa.
Mama. Mama.
Kangu yupo.
Mama.
Wanangu, mbebeni mama yenu, mbebeni mama yenu.
Mama. Peleke ndani.
Mbebe ndani. Kumbe yupo. Ah.
Mnamuona yule mganga?
Ndio.
Yule mganga yuko vizuri.
Ndio mkuu.
Lakini kwetu hawezi akagusa hata kidogo.
Kweli mkuu.
Sasa nilipomuona pale alitaka kutushinda, ndio maana nikaona turudi.
Ndio.
Sasa hapa. Unanielewa?
Ndio mkuu.
Hapa inatakiwa tuongeze nguvu.
Sawa.
Mmenielewa? Ili tuje tumkute. Na hapa hata akitufuata hatoboi.
Ndio mkuu.
Na wale mandondocha lazima tutawafuata waje wao wanafanya kazi zetu.
Sawa sawa.
Ndio maana yake.
Ndio mkuu.
Tuongeze nguvu. Kila kitu tunaweka hapa.
Kabura ng'ombe pano kumawa. Walukungu. Walukungu.
Nahisi hao wameingia kwenye ukoo wa Majogoli, wamemkuta sehemu yake. Majogoli wamemkuta sehemu yake. Majogoli hajawahi kushinda hapa. Hawajawahi kushinda hapa. Hawajawahi kushinda hapa. Hawajawahi kushinda hapa. Majogoli hawajawahi kushinda hapa. Majogoli hawajawahi kushinda hapa. Naona majogoli wamemkorofisha. Majogoli wamemkorofisha. Majogoli wamemkorofisha. Majogoli wamemkorofisha.